Na mwanafunzi mmoja wa kidato cha tatu amekamatwa na maafisa wa polisi huko Baringo kwa kuhusishwa na ujangili. Hii ni baada ya msako mkali uliofanywa na maafisa hao katika maeneo ya Marigat, kaunti ya Baringo Kusini. Mwanahabari wetu Nyambura Kagia ametuandalia taarifa hii kwa kina.
Msako mkali ulifanywa baada ya wizi wa maduka kuongezeka katika eneo hili na kupelekea kukamatwa kwa jangili mmoja. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi Julius Kirago, mshukiwa huyo alikamatwa akiwa anamiliki bunduki na risasi 5.
Yeye ni mmoja kati ya they are operating wakiwa watu wanne, ambao hao wengine bado wako, tuko na details zao. It's a matter of time before we get them. Mkiangalia kwa ile CCTV ya ile wizi ya Marmat, anaapia this guy here anaapia kwa hiyo CCTV. So we are certain kwamba this is a breakthrough na maybe that issue ya insecurity na robberies in Marigat is solved.
Kamanda wa polisi ameahidi wakazi kuwa msako bado utaendelea na majangili hao watakamatwa. Kwingineko, washukiwa wawili wa wizi wa mifugo wamekamatwa katika eneo la Mukutani katika kaunti ya Baringo. Wawili hao waliokuwa na bunduki na wamekuwa wakijifichia maafisa wa polisi kwa muda sasa.
Kwa ushirikiano wa wananchi wa Kenya, tuliweza kupata moja ya wahalifu ambaye walihusika na ile kitendo ya wiki jana kule upande wa Mkutani ambako waliweza kuiba mifugo inayokisiwa kuwa 77. So kwa ushirikiano wa wananchi tukaweza kupata moja upande wa Tiaty, mhalifu mmoja ambaye anaitwa Lopaita Kokon, is a 22 years old, na tukampata na bunduki na ng'ombe mbili kati ya zile 77 ambazo walikuwa wameiba wiki jana.
Wawili hao wanaaminia kuhangaisha wakazi jirani kwa kuwaibia mifugo wao na mauaji ya kila mara. Wakazi wanasema wamechoshwa na utovu wa usalama ambao umeshuhudiwa kwa muda sasa katika kaunti hii. Kulingana na polisi, zaidi ya bunduki 200,000 zinamilikiwa kiharamu. Nyambura Kagia, NTV.